Hapa ni katika eneo la ufukwe wa bahari ya Hindi. Naangalia kwa mbali meli zikiwa zimeanza safari zake. Najiuliza maswali kadhaa wa kadhaa, lakini naona si mbaya nikayatafutia ufumbuzi. Na hapa nakutana na mhusika wa safari hizi za meli. Kwanza namuuliza, ni tahadhari gani wanatoa kwa wasafiri wa meli kabla ya kuanza safari?
Hamna kitu cha kwanza cha kujiokolea maisha ambao muhimu kwenye meli kama boya la kujiokolea ambao tunaita life jacket. Kwa hiyo melini yanawekwa life jacket, lakini sio kila mtu anaweza kuyatumia life jacket. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunasisitiza kwamba elimu itolewe namna gani ya kutumia life jacket kipindi dharura inapotokea.
Lakini je, elimu hiyo inafika kwa lugha rahisi na kueleweka?
Elimu inatolewa rahisi kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza katika kutoa elimu tunasisitiza kutoa elimu kwa lugha ya jamii husika. Kwa jamii husika. Kama upo jamii ambayo unaongea Kiswahili ni vizuri ukatoa elimu kwa Kiswahili zaidi. Kama elimu unakuta asilimia kubwa unaongea Kilugha, basi ni muhimu sana kama utapata mtaalamu anaweza kuongea kwa lugha sahihi ambao watu watapata ujumbe kwa urahisi.
Ni rahisi kutoa maelekezo, lakini ikitokea taharuki kwa namna gani wanakabiliana nayo?
Jukumu la nahodha wa meli kutoa taarifa. Katika meli zote kuna vipaza sauti vya kuzungumzia. Nahodha kutoa taarifa nini kinachoendelea ili abiria waweze kutulia na kuwaashua. Abiria anapenda kuwa na uhakika.
Pembezoni mwa bahari ya Hindi katikati ya jiji la Dar es Salaam kipo chuo cha bahari kinachohusika na masuala ya usafiri wa bahari maarufu kama DMI. Ni upi wajibu wao katika kutoa mafunzo ya usalama kwa watumiaji wa huduma za majini?
Katika mafunzo ya awali kabisa tunaita mafunzo ya usalama na ni ya lazima. Huwezi ukaingia baharini kwa kazi yoyote kabla hujapita kwenye haya mafunzo.
Vipi kuhusu usalama wa wavuvi ambao ni watumiaji wa vyombo vidogo vya usafiri baharini na maziwani kila siku iendayo kwa Mungu?
Unapoingia kwenye kuangalia suala la usalama, tunaangalia usalama wa chombo na usalama wa watu. Na mtu huyu sasa anapokuwa yeye salama, ili chombo kiwe salama, ndio tunatoa yale mafunzo ambayo yanamsaidia namna gani nitakiendesha chombo changu ili niwe salama.
Umbali wa kilomita 1.5 toka DMI ipo kambi kubwa ya wavuvi. Mitumbwi, boti na pantoni ndiyo maskani yao mahali hapa. Na hawa ni watumiaji wa usafiri wa majini kila uchwao. Je, wavuvi hawa wanatazamaje suala la usalama wao na vyombo vyao vya usafiri?
Jeshi la Navy huwa tunakuwepo nao pamoja kwa sababu wao wana fiber zile zinazoenda kasi. Kwa hiyo janga la aina yote linapotokea na wametupa namba zao, tunapowataarifu wanafika kwa wakati.
Chochote cha kuiomba serikali labda ni kututafutia tu life jacket na maboya kwa ajili ya wokovu, kwa sababu wavuvi sio wote ambao wanafahamu hizi shughuli.
Usalama wao ndani ya maji unahitaji pia ushirikiano toka mamlaka nyingine za serikali. Wavuvi hao wakatoa neno kuhusu namna wanavyoshiriki na kushirikiana na mamlaka kuimarisha usalama wa watumiaji wote wa usafiri majini.
Pofikia mpaka stage kwamba ile hii ajali watu kabla hawajafika wale watu muhimu, si watu wadogo, wavuvi wadogo wadogo au wavuvi tuliokuwepo baharini, tupewe vyombo vya uokoaji.
Tokeaga kuna watoto wanazama, kuna mwaka juzi kuna mtoto alikuja kuogelea pale akazama, basi tukaokolewa. Hivi katika masuala ya maziwa baharini vitu vya kawaida.
Hayo ni kwa usafiri wa majini. Safari yetu kesho itaangazia usalama wa anga. Kulthum Dunda, TBC.
Asante sana Kulthum Dunda.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa.
Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.